45. Kila mabadiliko yana gharama. Maanake tukitaka
Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke, lakini hana mtoto, na mtoe huyu mke ampatie ndugu yake uzao.
Mathayo, soma Mathayo 20:28. Soma hiyo kwanza Mathayo tusikilize.
Mathayo 20:28. Neno la Mungu linasema, kama vile mwana wa Adamu alivyokuja kutumikia, bali kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Iwe fidia kwa ajili ya wengi. Alitoa nafsi yake ili iwe fidia kwa nini? Iwe fidia kwa wengi. Maanake ametoa uhai wake kwa ajili ya kutufidia sisi. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo amegharimika mpaka sisi tumeokolewa. Tumeokolewa kwa sababu ametumia gharama. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo ametumia gharama mpaka sisi kuja kufikia hatua ya kuokolewa. Tuko pamoja wapendwa? Aya, soma hiyo Marko.
Marko ngapi?
Marko 10
Mstari
45. Soma.
45 anasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia
Na kutoa nafsi yake iwe fidia Kwa ajili ya wengi.
ya wengi.
Amen. Kwa hiyo ametoa nafsi yake iwe fidia, maanake ametumia gharama. Aya, Luka 14:28. 14:28. Ametoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Hapo chini nasema ni nani awezaye kufanya hivyo? Kutoa, yani kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu. Maanake ni vigumu wanadamu kutoa uhai wake. Yaani ni gharama kubwa mtu kufanya hivyo. Soma ile andiko kabisa.
Neno la Mungu linasema, maana ni nani katika ninyi,
Maana ni nani katika nyinyi
kama akitaka kujenga mnara,
kama akitaka kujenga asikae chini,
haketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia?
Kwanza kupiga hesabu Je, nina uwezo wa kumalizia? Nimesema kila mabadiliko yanahitaji gharama. Maanake tukitaka mabadiliko makubwa, yaani nataka kwanza moyo wangu nasikia vitu fulani ndani ya moyo wangu. Kila mabadiliko yanahitaji gharama. Yaani hapa tukitaka mabadiliko hapa, ili jengo liwe kubwa, lazima tugharimike. Tukitaka kuwa na muziki mkubwa, sijui gita nini, sijui solo, gita solo, sijui besi, sijui kitagate rhythm nini, lazima tugharimike. Maanake tukitaka mabadiliko ndani ya nyumba zetu, ndani ya kanisa la Mungu, lazima gharama ifanyike. Tukitaka kweli mchungaji wetu awe mzuri kabisa, awe na gari nzuri, lazima gharama ifanyike.
Shida tunakaga tu tunaongeaga wachungaji tu. Tungesikiliza. Kutoka Mungu yupo mzazi. Ndio maana nimesema lazima tuwe tunasupport wazazi wetu. Mzazi wako. Kwa sababu amepewa dhamana ya kuongeza siku zako za kuishi. Lakini kutoka huyo ni mchungaji. Baba yako anayekulea kiroho ni mzazi. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Na huyo anakudumia sana kuliko hata mzazi wako kwa sasa. Hivi mnajua hiyo? Anakuombea shida, ukipata shida anakuwa wa kwanza kuliko hata baba yako. Yaani ndugu zako wanakuja kifamilia, wanakuja mchungaji ashagafika, ashaga kuhudumia, ashafanya na mengine. Kwa lazima tumjali na kumsupport na kubadilisha maisha kwa ndani ya kanisa. Yaani msio mnavaa vizuri, mnatakiwa mchungaji anavaa vizuri kuliko nyinyi. Mtu ambaye anatakiwa anapendeza vizuri ni mchungaji. Yaani usipokuwa unatunza mchungaji wako, maana yake tabia yako nyumbani hata baba yako hamtunzi. Haumpaji hela. Yaani hata suti haumnunuliagi baba yako au nguo, haumnunuliagi. Tukitaka mabadiliko lazima tugharimike, mambo yaonekane, gharama zitumike. Hapo ndipo mabadiliko yanakuja kutokea. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Yaani katika watu ambao wanatakiwa wanavaa vizuri ni mchungaji. Suti. Suti. Ukiona kanda suti aka babangu anaweza akavaa, kanaweza kakampendeza. Kanunua kanda suti, unakuja. Baba, njoo kwanza. Njoo kaangalie sehemu, kapime kwanza, kamene, ai kamekutoa. Basi peleka hapo mzee. Na mimi sivuagi. Nikipewa hivyo navaa hapo hapo. Zile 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 naweka kwenye mfuko. Hiyo hiyo mpya ndo naanza kutembea nayo hapo hapo. Yaani mimi nimepewa nguo, nimevaa, pima jipime, nimepima. Eti nivue tena. Hiyo hiyo ndo naenda nayo nyumbani. Yaani watakuja kuona, hey, baba amebadilika, amekuwa na kanguo kingine. Na zile chafu zile zingine ziko mfukoni tu. Mwambia weka huku. Na hiyo ndio nitashinda nayo hiyo hiyo siku. Nikishukuru Mungu kwa ajili ya hiyo suti ambayo nimenunuliwa. Kwa hiyo yani hata mchungaji, unajua hata mnapohudumia wachungaji wenu. Sikiliza, msio unasema unaonewa. Unapohudumia mchungaji hawezi kukusahau. Unapofanya kazi ndani ya kanisa hatuwezi kukusahau. Hatuna maana na watu wasiofanya gharama ndani ya kanisa. Tunafika sasa naanza kuumiza watu. Yaani wewe unakujaga tu na kutoka. Amen. Ibada unarudi nyumbani. Amen. Yaani kila siku sasa unapenda tukukumbuke ipata shida tu, yani tuchangamke na nini? Na wakati kanisani haufanyagi chochote. Mtu anapata thamani anapofanya gharama ndani ya kanisa. Unajitoa, unafanya. Mchungaji anakuwa anapendelea hata mimi mtoto wangu. Yaani hata akiwa mtoto wa jirani, akiwa ananisikia sana nikiwa namtuma, nitampenda huyu kuliko mtoto wangu niliyemzaa. Wewe njoo, nenda sehemu, kalete hiki, anakuja. Nenda sehemu kafanye, nitampenda sana huyu mtoto kuliko mtoto wangu. Ngoja niwape mfano. Yusufu, sikiliza. Ugomvi haukosagi ndani. Yesu amezaliwa na baba yake hajulikani. Sawa? Tunajua ni mtoto wa Mungu, sivyo? Amen. Sivyo? Nataka nimalizie. Nataka mnielewe vizuri. Yesu alizaliwa na baba yake hajulikani. Yusufu akaanza kuzaa na yule mwanamke. Yesu alipata kibali machoni pa Mungu na pa watu kwa sababu alikuwa mpole, alikuwa anatii. Anaambia njoo tumwa, ali mtoto yuko laini, akitumwa anaenda, akitumwa anaenda. Babake anakosaje kumfurahia? Hata majirani si watampenda? Haka katoto ni kazuri, akakata yake kakitumwa kanaenda. Kila mtu atakafurahia haka katoto. Lakini wewe unaelekezwa kitu umekuwa mgumu, ukiambiwa kitu umekuwa mgumu. Kila siku mchungaji akikuona anakufungia sura. Bwana asifiwe. Hawezi kuwafungia sura, lakini natoa mfano. Kwa sababu una faida. Atuone unachokifanya, unachosupport kwa ajili ya kanisa. Na hapa kanisa tumeitwa kwa ajili ya kujenga nini? Mwili wa Kristo. Maana sisi ni viungo. Sawa? Jicho linahitaji mkono, mkono unahitaji mguu, mguu unahitaji jicho. Yaani viungo vyote vimepata. Maana tuko hapa tunajikusanya kwa ajili ya faida kujenga mwili. Sasa wewe kuliko kujenga umekuwa mtu wa kubomoa mwili. Kazi haiwezi kwenda kwa sababu yako. Ni maneno tu. Kuimba wimbi, kuhubiri hauwezi kuhubiri, kufanya usafi kanisani hauwezi kufanya, tutoe kwa ajili ya kanisa hauwezi, tusapoti mchungaji hauwezi, mchungaji anataka kwenda Kenya, tutoe hela kwa ajili ya mchungaji, hautoaji. Sasa unataka tukuone wa zamani, tukuchukulieje? Unataka nini? Mwisho utakuwa na laumu tu.
Amepata, amkuja kuniangalia, naacha kanisa, ile kanisa lenu mbaya. Sasa kanisa letu mbaya ulitaka tukufanyie nini? We rambi rambi, mtu akifua kanisani, tufanye rambi rambi, kila mtu 5,000 5,000. Wewe hautoagi hata. Sasa unataka tukusamini nini? Mchungaji ajali, mchungaji anapendelea watu. Sio kwamba anapendelea. Amina. Sio kwamba anapendelea, wewe anapendelea, anapendeleaje sasa? Badilika. Kuja kufikia hatua. Yaani wewe kutoa, yaani akiongea mchungaji anaendaga mara nyingi Burundi. Kutoka hapa hadi Burundi nauli 130,000 za Kitanzania. Na kwanza ni zaidi. Zaidi. Nauli 100,000 na zaidi. Zaidi. Kwa sababu ukitoka hapo utaenda Dar es Salaam, utalala kwenye hoteli. Pale hoteli nzuri kidogo ni 20,000, sivyo mchungaji? 20,000. Hiyo imeenda. Unatoka hapo 30,000 ngoja. Ai, kwa hii ukienda VIP 65,000. Pigeni hesabu 65. 20 wala guest ajala bado hotelini. Asubuhi anachukua pikipiki akilala mbali, anachukua pikipiki anafika pale stand, anapanda gari 65,000, anafika Kigoma. Humu njiani atalala, akifika kule Kaliua, Tabora atalala njiani. Atakula, atalala kama watu wengine. Natakiwa wachungaji wetu wao wa viwango. Sio analala kwenye gari na anapiga miayo kwenye gari, huyu anapiga miayo kwenye gari na yeye anapiga miayo kwenye gari. Natakiwa alale kwenye hoteli. Anaenda pale analala, atakula. Sisi tuko hapa, hatuko hapa kwa ajili ya mateso. Mungu ametuita tuenjoy maisha. Aya, anatoka hapa anafika Kigoma. Kigoma pale, kutoka pale hadi Bujumbura 30,000. Mnatembea kwa asubuhi mpaka jioni. Si 200,000 na tatu eh? Imagine sasa. Sasa tukiambiwa tuchange hela, mchungaji anaenda ngumu. Lakini kuna wengine tu wanajisikia mchungaji laki hii, mwingine laki. Watu watatu tu wanamaliza. Issue inaisha. Nauli ya kwenda. Yaani mpaka mchungaji akapiga simu, yani mpaka simu. Nimekwama, yani mchungaji mambo ya aibu. Wakati mlitakiwa kufanya vitu vya viwango. Siku moja askofu wangu Lukana alisema anaenda Kigoma. Washirika wake wakasema, baba utaenda na gari, utaenda na ndege. Ndege shilingi ngapi? 600,000 kwenda na kurudi. Washirika wake wakatoa 1,000,000 na ya kula. Ni kwenda pale tiketi kwenda na kurudi chap, fanya huduma siku tatu, tena napanda pale ndege anarudi. Kwa amani kabisa. Yaani mpaka Mungu anafurahia mnavyomtunza baba yenu. Sasa wewe hayo yote haufanyaji. Maana gharama yoyote ile haufanyaji. Imba uwezi, toa sadaka uwezi, fungu la kumi hautoagi. Maana vitu vyote kanisani hauwezi. Yaani umekuwa hivyo tu, hakuna chochote unachokifanya. Mchungaji ana upendeleo, hatuna upendeleo. Tunaangalia kazi. Mungu amesema hivi, sio sisi, Mungu mwenyewe. Mtu akinitumikia, Baba wa mbinguni atamheshimu. Kwa Mungu naye anachagua mtu anayemtumikia. Sisi ni watumishi wa mchungaji. Mchungaji ndio mtumishi wa Mungu. Sema amina kama unanisikia. Sisi ni watumishi wa, sio wa Mungu. Ni watumishi wa mchungaji. Mchungaji ndio mtumishi wa Mungu. Unakataa nikupe andiko? Bwana asifiwe. Manake tunatakiwa kumtumikia mchungaji. Mchungaji anamtumikia Mungu. Manake mchungaji ni uwakilishi wa Mungu kwetu. Ana dhamana yenu mikononi. Ndio maana amepewa mamlaka ya kufanya chochote kwa ajili yetu. Kwa sababu hana hiyo dhamana, Mungu amempa hayo mamlaka. Kwa lazima tumsikilize yeye. Akisikia sauti ya Mungu atawapa maelekezo, tumsikilize yeye. Sio.
Lazima tumuunge mkono baba yetu, kazi iweze kwenda mbele. Kazi iweze kwenda mbele ikiwa tujamshika mikono. Lazima tumtegemeze. Hii mikono hii tuishike, tuinue, isishuke. Ikishuka kazi inakufa. Nzuri. Itazidi ya kwangu eh? Ah, izidi ya kwangu basi. Naomba tusimame tumbariki mchungaji wetu afu nikuombee Mungu kwa ajili ya neno hili la leo. Naomba tusimame. Leta, msiweke chochote, mje hapa au mnipe mimi. Leteni hela, nieneze hiyo hela. Leteni hela, naomba mnipe hela. Tueneze hiyo suti. Mchungaji avae, sio hiyo ya kidhia anavaa. Naomba mje mnipe hela hapa, mbarikiwe. Mgusane na mimi nanyi mpokee baraka zangu. Niweze kwenda zangu, baadaye tutaona nitahubiri somo nzuri nyingine la kuzaliwa mara ya pili baadaye. Naomba mnipe hela. Njoni tukasupport, nataka suti nzuri zaidi hii ya kwangu. Hii ya kwangu ni 100,000. 100,000 tu. Ya kwangu ni ya 100,000 hii. Nimenunua tu kitambaa. Naomba hela. Eh? Nataka naidi lini sasa? Kaya wangapi? Wewe umejitoa ngapi? Umetoa ngapi? Tunataka ipi ya 200,000? Wewe utatoa 100,000. Aya, ubarikiwe. Mwingine? Ubarikiwe, simama hapo. Wewe unatoa 50. Mwingine tunataka suti ya 200,000 nzuri. Ya kuzidi ya kwangu. Sio nyingine? Mwingine atoe hela, nataka hela, sio watu wengi, mimi sitaki watu wengi, nataka niwaombee Mungu. Nataka hela, mchungaji avae suti kama ya kwangu nzuri. Amen, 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 amen. Asante DJ, asante DJ, usinipigie mziki. Tumeshasikia mziki mwingi. Amen. Bwana akubariki DJ mzuri. Nimekisimama tu nazima kabisa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na mengi sana ya kuongea na kanisa la Mungu. Jambo la kwanza, mimi mara nyingi napendaga kumshukuru Mungu sana kwa kuwa aliniona mimi kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi. Japo hapo zamani nazungumza lugha ya Paulo.
Vijana, kuna mchungaji, watu wanapendaga mchungaji awe mkali. Asipokuwa mkali hawezi kukaa. Mchungaji mpole sana hawezi kuendana naye. Tuko pamoja? Hii iko clear, si mnaelewa hivyo? Na kuna wengine wanapendaga mchungaji mpole. Manake hata akifanya dhambi, pole mwanangu, anaelekeza kwa taratibu hivyo hivyo. Na kuna wengine wanapenda mchungaji, mtu akifanya dhambi anakuja hapa, anakuja kutenga, anaanza kuja kufokea. Watu wako hivyo. Kwa hiyo kila mtu amepewa neema. Kwa hiyo kama Mungu ameona usiende sehemu nyingine, uje mahali hapa. Mungu ameona dhamana ya moyo wako, anaweza kuitunza. Bwana asifiwe. Tuwe tunaambiana vitu vingine kweli. Yaani unaweza ukaenda sehemu nyingine ukapotea kabisa. Kwa hiyo kama Mungu amekuleta hapa, anajua anayeweza kutunza moyo wako na kuulinda ni mchungaji huyu Onesmo. Kwa hiyo kuwa na amani, uko na mtu sahihi. Jamaa hana sarakasi. Mimi situmikage na wachungaji ambao wana sarakasi. Hapana, situmikage na hao ambao wana sarakasi za juu, mara mafuta, mara nini, mara keki ya upako, mara mafuta ya upako, mara maji. Mimi hizo sarakasi sina na siziamini. Mimi naamini nakuombea tu, pepo inatoka unaenda. Hata kama ulikuwa mgonjwa, ninaamini kitaja jina la Yesu, ishi inaisha. Tunamalizana. Ndivyo ninavyoamini. Kwa ninampenda, nimekaa naye, tumeongea mengi, ni rafiki yangu. Sasa hivi ni ndugu. Tuko ndugu, yani tuko watoto wa familia moja mimi naye. Na tutaendelea kufanya kazi mpaka huko mbali sana. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri, lakini pia ni mwanafunzi mzuri. Nitaeleza, mtasikia baadaye kwenye tukio ambalo tunaenda kufanya baadaye. Ni mwanafunzi mzuri ambaye anajitahidi kabisa katika masomo, amejitahidi kufaulu kwa viwango vikubwa sana katika masomo yetu ambayo tunayafundisha kwenye chuo chetu cha Discipleship Missionary College ambacho makao yake yako Australia katika mji wa Finance. Amen. Kwa hiyo tutaongea mengi, tutaongea mengi, tutaongea mengi. Lakini kwa muda huu ngoja niende kwa neno. Sipendagi sana kupoteza muda kuongea maneno mengi. Mimi napendaga kuongea neno. Japo sisi hatuja hapa kusikia neno. Biblia inasema kwamba tuje hapa kusikia neno. Biblia imesema tuje hapa kumsifu. Ukisoma Zaburi 101 nasema ingieni mlangoni kwake kwa kusifu na kuimba. Maana tunasifu, tunatoa sadaka, tunaenda nyumbani. Lakini neno ni maelekezo, kwa sababu maandiko yanasema katika Wakolosai sura 3 mstari wa 16, na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani. Ndio maana tunaelekezana sasa. Tuko pamoja? Kwa mimi napenda sana neno. Kwa majina naitwa Samueli. Samueli, Watu wengine walisema mhubiri hajulikani jina. Mimi naitwa Samueli. Hiyo tu ndio jina langu. Samueli Bupeke Mtema. Sawa, mkazi wa Kigoma, lakini ni mwalimu wa nafundisha kwenye vyuo tofauti Burundi, hapa Tanzania na maeneo mengine mengine. Nafundisha kwenye theolojia, lakini pia nafundisha mambo ya kimisheni. Zaidi hapo ndo nimezama mpaka mbinguni. Wanajua mimi ni mwalimu wa misheni. Kwa hiyo ndo majina yangu. Lakini nataka niongee, nikupe pole wewe uliyechelewa, tuliongea mengi, lakini ninaona muda wangu ni mchache. Ndio maana naona hata watu wakiimba kama vile wananinyima, wananinyang'anya muda wangu. Amen. Amen. Mmeshaelewa? Mimi ni naitwa Samueli, ndo majina yangu. Sasa nataka tuongee neno moja asubuhi ya leo kuhusiana na mabadiliko ndani ya kanisa. Andika kabisa, nikwambia jana uje na daftari yako. Mabadiliko ndani ya kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Waebrania sura ya 5 mstari wa 9 hadi 11. Narudia maandiko haya, naongea kuhusu mabadiliko ndani ya kanisa. Mabadiliko limetokana na neno badiliko. Sawa, eh? Tuko pamoja wapendwa? Limetoka kwenye neno ya badilika ambalo asili yake ni neno la Kilatini. Neno la Kilatini linalomaanisha kutoka hali fulani kwenda hali nyingine, au kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, au kutoka kwenye hali uliyokuwa nayo mbovu kuingia kwenye hali nzuri ya kupendeza. Narudia, tuko pamoja au sijaeleweka vizuri? Narudia, anaongea kuhusu mabadiliko ndani ya kanisa. Kama tunavyoelewa, dakika ngapi? Sawa. Mabadiliko ndani ya kanisa. Nasema mabadiliko ni tendo la kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine, Kwa mabadiliko neno ambalo linalotokana na nini? Neno la Kilatini ambalo linamaanisha nini? Kubadilika, ambacho pia kilitoka kwa nini? Linalomaanisha combine, maanake combine wa Latini. Kuna lugha wanasheria wanasema sheria imetungwa kwenye lugha, wanasheria wanasoma. Wangapi wamesoma sheria hapa? Ambao wanasheria wako hapa? Hakuna mwanasheria hata mmoja. Asili ya maneno ya kisheria hai, hizi katiba za kisheria nini zimetungwa, zile sheria zao zimetoka kwenye maneno zaidi sana ya Kilatini, lugha ya Kilatini kule Roma. Manake lugha nyingi sana zinatoka kwenye maneno yote ya Kilatini. Manake hata zile methali zao za wanasheria ziko kwenye Kilatini zaidi. Sasa hili neno mabadiliko nalo limetoka kwenye nini? Kwenye neno la Kilatini nalo maanisha combine, ambayo inamaanisha ni hali ya mabadiliko, manake hali ya kitu fulani kutoka kwenye hali hii kuingia kwenye hali nyingine. Kwa mabadiliko yanaweza akawa mahali hapa kulikuwa hakuna nyumba, lakini tunakuja kujenga, tunaweka mabadiliko. Mtu akija akisema hey, hapa hii sehemu imebadilika kwa sababu nini? Imejengwa nyumba. Ulikuwa unaishi single, unaenda kuoa, mabadiliko yameonekana. Ulikuwa single, mtu akija akisema jamaa umebadilika. Ulikuwa unavaa kaptula, unaanza kuvaa suruali. Mtu akikuona anasema jamaa umebadilika, umevaa suruali leo. Ulikuwa uvai suti, unaanza kuvaa suti, inaonekana. Mtu akikuona anasema jamaa umebadilika, afu umependeza na hiyo suti umeivaa. Iko hivyo. Kwa hiyo mabadiliko ni hali ya mtu kutoka katika hali ya unyofu, niseme hali ya unyonge, kuingia kwenye hali ya nguvu. Yaani mtu anatoka kwenye hali ya unyonge anaingia kwenye hali ya nguvu. Mtu anatoka katika hali ya kushindwa kuingia katika hali ya kushinda. Mtu kutoka katika udhaifu kuingia kwenye hali ya nguvu. Amen. Kanisa ni neno linalomaanisha ni eklesia, wanaita hivyo wataalamu. Eklesia inamaanisha ni watu walioitwa na Mungu kutoka katika ulimwengu kuwa wanafunzi wa Yesu, waweze kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Narudia, kanisa, naongea maneno mawili, naongea kuhusu mabadiliko ndani ya kanisa. Sasa naeleza kabla sijaingia ndani, sawa eh? Sinaeleweka vizuri. Naongea kuhusu nimeongea mabadiliko, mmeshaelewa. Naongea kanisa. Kanisa sawa, inaitwa eklesia. Sawa, inalomaanisha watu walioitwa na Mungu kutoka katika ulimwengu au kutoka katika dhambi, sawa, kuingia katika nini? Kuitwa na Mungu ili wawe wanani? Wafuasi, wawe wanafunzi wa Yesu kwa kazi ni kuwa wanafunzi. Usishie tu walioitwa na Mungu kutoka katika ulimwengu, utakuwa umeishia hiyo ainisho itakuwa ijawa vizuri. Manake mtu hawezi kuitwa bila makusudi. Kwa hiyo kama yeye Mungu amekuita, amekuita kwa makusudi wewe kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Amen. Kwa hiyo ndio ainisho ya nini? Ya kanisa. Watu walioitwa na Mungu kutoka katika ulimwengu kuwa wanafunzi wa Yesu kwa kazi maalum ya kuwafanya wengine, ya kuwatengeneza wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Inaeleweka? Na Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 11, Waebrania sura ya 5 mstari wa 9 hadi 11. Soma, msomaji mmoja asimame asome nzuri sana, ambaye atasimama atasoma. Tana vipengele vitatu sana vya mabadiliko. Amen. Changamka msomaji, soma kwa sauti kubwa kama mhubiri. Hakuna mtu msomaji?
Neno la Mungu linasema, nilipokuwa mtoto
Eh? Nalipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto, eh?
nilisema kama mtoto, nilifahamu kama,
Nalifahamu kama mtoto, nalifikiri kama mtoto.
nilifikiri kama. Tokea hapo
Tokea hapo nalipokuwa mtu mzima, maandiko nasemaje? Sema baba, eh?
nilipokuwa mtu mzima niliyathibitisha mambo ya
Mtu mzima naliyabatilisha, hapana niliyathibitisha. Sema kabisa, eh?
maana sasa.
Maana ishia hapo kwanza. Maandiko anasema nalipokuwa mtoto mchanga, nalipokuwa mtoto mchanga kabisa, naliongea kama mtoto. Sasa nimekuwa mtu mzima, mabadiliko yanaanza kuonekana. Maanake kufikiri kwangu mimi lazima kuwe kiutu uzima. Kuongea kwangu lazima kuwe kiutu uzima. Maanake kutembea kwangu lazima kuwe kiutu uzima. Kwa sababu nini? Nalikuwa nikiongea ba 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 ba. Sasa hivi natamka maneno, Mungu anaweza. Mtu anasikia huyu jamaa anaongea Mungu anaweza. Nikitamka baba, mtu anasikia huyu jamaa anasema baba. Lakini nilipokuwa mtoto mchanga siwezi kutamka hayo maneno. Kwa hiyo nilipokuwa mtu mzima nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Kwa hiyo kufikiri kwangu kiutoto, Kumeisha. Kuongea kwangu kitoto kumeisha. Kutembea kwangu kitoto kumeisha. Maanake mabadiliko yameonekana, yanaonekana ndani yangu. Amen. Tuko mwanzoni ya utangulizi huo. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko yanayohitajika. Paulo anaongea hivyo kwa ajili ya kanisa. Soma Ibrania sura ya 5 mstari wa 9 hadi 11. Soma.
Neno la Mungu linasema,
Anasemaje baba eh?
naye alipokwisha kukamilishwa
Naye alipokwisha kukamilishwa kazi aliyoifanya sasa eh?
akawa sababu ya wokovu
Akawa yeye ndiye msababishi wa wokovu wetu kwa watu wote wanaomtii eh?
kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa
Kisha ametajwa kuwa kuhani mkuu
na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki,
eh? Kwa mfano wa Melkisedeki, mtu ambaye hana baba, hana mama, hana chochote eh?
yeye ambaye tuna maneno mengi
Ambaye tuna maneno, sikiliza, yeye ambaye tuna maneno mengi ya kuongea kwa ajili yake, lakini ni shida kuyaeleza eh? Endelea
ya kunena kuhusu habari zake, na ni shida
eh? Lakini ni shida kuyaeleza kwa kuwa watu wamekuwa wavivu wa kusikia eh?
kwa kuwa wavivu wa kusikia.
Shuka kabisa hapo hapo chini ndo naenda. Shuka, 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 shuka eh?
Maana
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, yes,
iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi
maana wakati mwingi umepita, mnahitaji tena kufundishwa na mtu maneno ya kwanza ya neno la Mungu eh?
umepita na mtu mafundisho ya kwanza, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si,
Eh? Maziwa wala si chakula kigumu, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la Mungu.
kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la,
Ndivyo hivyo eh?
kwa kuwa ni mtoto.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima wanaojua kupambanua mema na mabaya, sivyo?
Lakini chakula kigumu.
Nimemaliza. Amen. Bwana asifiwe. Paulo anaongea hivyo kulingana na kanisa, kwa sababu kama sisi wa misheni, wa mitume, sisi tunaamini kwamba tukifika sehemu tuna huduma ya kichungaji yetu, tunaweza tukakuachia kanisa ukaenda. Ndio maana mchungaji mara nyingi unaweza akasafiri miezi 3, anakuacha tu uko hapa. Tuko pamoja? Anaweza akakuacha mtu alee kanisa. Sasa anaporudi anakuta kanisa bado ni changa. Maanake watu wakiongelea kuhusu mambo ya kutoa kanisani, watu wengine wanakimbia na kanisa. Sasa ngoja nikwambie, hata kuzimu wanachangaga hela. Yaani hautaenda sehemu, yaani hata wale wafumu, waganga wa vienyeji, ukienda kwake utachanga hela. Yaani ukiwa mmoja wao utachanga hela. Sasa kwa sababu ya uchanga watu walionao, jambo likitamkwa tu kuhusiana na dhambi, anahama kanisa. Akiona tu kidogo anahama kanisa. Kwa sababu akili bado ni za kichanga. Maanake watu wakionywa, yani mtu akiongea kabisa kwa viwango, mtu aje aongee neno kabisa kama wahubiri wengine wanavyoongea, mtu anahama kanisa. Hili kanisa mbaya. Mchungaji siku moja akisimama akikemea vitu vikali hapa, mtu anahama kanisa. Maanake akili za mtu huyu bado zimezoezwa, bado zinahitaji maziwa. Ni mtoto mchanga bado. Maanake ndani yake hakujua mabadiliko yoyote, bado ni mchanga. Sasa mtu ambaye ni mchanga, ambaye amezoea kunywa maziwa, hajui sana neno la Mungu, neno lake. Kwa sababu chakula kigumu ni cha wale, sawa, wanaojua kupambanua nini, hii ni sahihi, hii sio sahihi, hii ni sawa, hii sio sawa. Amen. Si mseme amina. Haleluya. Sasa Paulo anahimiza, anakuja kukuta watu kiwango ni kile kile, kufikiri kwao kule kule, kuongea kwao kule kule. Kanisa alifikiri akirudi atakuta kanisa amekuwa watu 1000. Yeye kwenda kuja anakuta wako vile vile, ile hesabu tu, hakuna ongezeko lolote. Anauliza hao watu, je, wako sawa hawako sawa? Wamekomaa hawajakomaa? Na wanasema tuko sawa. Kwa sababu kanisa linakuwa kwa viwango. Jambo la kwanza, kanisa linakuwa kwa hesabu ya watu. Kiroho kanisa linakuwa sawa kwa watu kuwa watakatifu kabisa. Lakini sisi pia tunahitaji kanisa kukua kwa watu wengi, kwa sababu Mungu anawapenda watu. Amen. Tuko pamoja? Huo ndio ukuaji unaotaka. Kwa hiyo tunapohubiri Tunapowekeza ndani yenu, tunahitaji na nyinyi kufanya hatua ya nyinyi kukua na kuendelea zaidi na kuzalisha. Niliwaambia Mungu anataka fidia, Mungu anataka faida. Kama tumeokolewa ni kwa sababu Mungu ameona ndani yetu mna faida. Bwana asifiwe. Sasa ni mabadiliko sio jambo rahisi. Mabadiliko ni magumu sana. Amen. Nataka niongee vitu fulani hivi, nasikia kitu Mungu anataka ongee na mtu asubuhi leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mabadiliko sio jambo rahisi. Mabadiliko sio rahisi. Lakini mabadiliko ni lazima. Kuna aina mbili za mabadiliko. Kuna mabadiliko yaliyo negative na mabadiliko yaliyo positive. Sisi yaliyo chanya na yaliyo hasi. Tunaongelea mabadiliko yaliyo chanya, hatuongelei mabadiliko yaliyo hasi. Tunaongelea upande wa positive, upande wa kushinda, upande wa kufanikiwa, upande wa kuinuliwa, upande wa kusonga mbele. Sio mabadiliko ya kiuchanga, ya kutokukua. Mtoto amezaliwa leo, si utakuwa na matatizo kabisa. Yuko vile vile. Mwaka unakuja hatembeagi. Mwaka unakuja anakaaga tu chini. Huyu mtoto yuko sawa kabisa, kuna matatizo hapo. Tumeumbwa kwa mambo manne makubwa. Mungu ametuumba katika mfumo, katika utaratibu wa kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Narudia. Naenda haraka eh? Nihurumie dakika nini naanza kukimbia, unataka nianze kukimbia. Ndio hivyo hivyo. Tutaenda hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Mungu ametuumba katika utaratibu wa kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Maanake jambo ambalo halikui, maanake ikiwa wewe haukui, hawezi kuzaa, hawezi kuongezeka. Na usipokuwa na usipozaa una matatizo. Kwa sababu hizi principle ni za Mungu. Maanake chochote kile ambacho Mungu amekiumba, amekiumba kwa utaratibu wa kukua, kuongezeka, kustawi na kuenea. Hawezi ongezeka ikiwa hatuzai. Na kinachoonyesha mtu ana nguvu ya kuzaa ni kukua kwanza, ndio ana uwezo wa kuongezeka, maanake uwezo wa kuzaa. Akishazaa atastawi, atakuwa na nguvu, maanake amejisitiri, amekuwa na watoto. Kwa hiyo hawezi kutikisika tena kwa sababu amestawi. Sasa akishastawi ataenea, maanake wale watoto pia wataendelea kuzaa. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 10 wa pili anasema hivi: na yale mambo uliyosikia kutoka kwangu uwakabidhi watu waaminifu wanaoweza kufaa na kuwakabidhi wengine. Maana anachomaanisha ni kwamba mtu anapohubiriwa, mtu anapoambiwa maneno ya Mungu, anatakiwa awe mtu anayesikia, awe mwaminifu kuwapa na wengine ili wengine waongezeke kuzaa. Sio maneno yakae ndani yako yasizae, yale maneno yakiingia yaweze kuzaa. Hayo ndio mabadiliko tunayozungumzia, watu kuongezeka zaidi. Sasa tunatakiwa kukua kwa hali iliyo positive, sio hali iliyo chanya, iliyo hasi. Kwa hiyo sio negative, tunatakiwa kukua kwa hali ya nini? Ya iliyo chanya. Hapo ndipo tutashinda, hapo ndipo tutakapofanikiwa, hapo ndipo tutakuwa watu wenye imara, watu walio imara, watu wanaofanya vitu vikubwa katika ulimwengu huu. Amen. Tuko pamoja? Shida inayosababisha, nitaongea mambo matatu makubwa. Shida inayosababisha sisi kutokukua, niliongea vitu vingi. Shida inayosababisha sisi kutokukua, mtu anakuja hapa, yani ndani yake, yani hatujuagi kama anakujaga kufanya nini kanisani. Tunahubiri, nafikiri mchungaji anafundisha kuhusu DBS, Discovery Bible Study, usomaji wa Biblia kwa njia ya kugundua. Kuna vipengele vinne. Kuna kunukuu andiko, kuna andika kwa maneno yako mwenyewe, andika ulichojifunza na andika vile utakavyotii. Vipengele vinne. Sivyo mchungaji? Nafikiri mmewahi kusoma Discovery, anafundisha, ameniambia hivyo. Anafanya DBS hapa. Usomaji wa Biblia kwa njia ya kugundua. Kuna vipengele vinne. Manake mtu ananukuu andiko, manake andiko lenyewe unalinukuu, unasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, unalinukuu. Unaandika kwa maneno yako mwenyewe kibinafsi. Unapoandika kwa maneno yako binafsi, kuna kipengele cha tatu ambacho andika ulichojifunza kupitia andiko hilo. Kipengele cha nne, andika vile utakavyotii mwenyewe. Andiko limekuambia nini na unatakiwa utii nini kulingana na andiko.
Sasa zaidi sana tunatakiwa kubase katika kutii kile ambacho Biblia imesema, kuweza kukifanyia kazi. Ni mbaya sana kusikia maneno bila kuyatendea kazi. Amen. Nimekuambia mabadiliko sio rahisi, lakini mabadiliko ni lazima ndani ya kanisa. Tuko pamoja? Sasa ili tuweze kubadilika, kuna vipengele ambao nataka niongelee asubuhi ya leo. Kuna mambo lazima, jambo la kwanza, ili kabisa tukiashiria tuweze kukusudia kubadilika, kuna mambo lazima tuachane nayo. Kipengele cha kwanza, andika. Ili kabisa tukiashiria kubadilika, kuna vitu lazima tuachane navyo, maana vitu vya kichanga. Yaani mtu anakuja kanisani miaka yote bado ni mchanga. Tuko pamoja? Miaka 20. Yaani hajawahi kutoa sadaka 10,000 na yuko anafanyaga kazi. Sadaka tu 10,000 ngumu. Anatoka tu 200, 200, 200, 200. Ingekuwa tunapelekaga si wachungaji zile hela, tungekuwa Mungu yuko hapo tunaenda kupeleka kila mtu za kwake za kujengea nyumba. Mungu si kila mtu, Mungu anajenga nyumba ya kila mtu. Haya, wewe kwako hiyo 200 tu tunaipeleka ile. Nyumba yako ingemalizika wakati gani? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo ili tuweze kubadilika kuna mambo lazima tuachane nayo. Soma wa Efeso sura ya 5 mstari wa 2, wa 5, wa 3, wa 5, wa 9 hadi 11. Soma, soma, soma. Soma. Jambo la kwanza, ili kabisa tukikusudia kubadilika, kuna mambo lazima tuachane nayo kabisa. Maanake kuna vitu, yani kuna vitu lazima tuachane navyo. Maanake ili tuweze, yani tuweze kubadilika kabisa, kuna vitu lazima tuachane navyo ili tuweze kwenda mbele. Soma.
Neno la Mungu linasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe,
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Kuna vitu lazima tuachane navyo, wala uchafu wowote wa kutamani,
wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi,
Yes.
wala ubishi.
Maanake mtu anakuja anakushawishi tu, huyu mchungaji wako ni mbaya, unahama. Naacha kana kanisa. Kwa sababu mtu amekwambia tu mchungaji ni mbaya. Kwa hiyo aliwahi kukupiga, aliwahi kuchukua fimbo siku moja anakutandika hapa kanisani. Mimi nimeona wachungaji wanapiga watu fimbo hata kwenye mtandao. Lakini yeye hawezi kufanya hivyo. Ninavyomjua. Hizo ni sarakasi tu za kawaida. Soma baba,
Inasema wala maneno ya upuuzi, wala ya ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Wala maneno ya upuuzi, wala ya ubishi, hayo hayapendezi kabisa. Bali afadhali kushukuru
Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
kabisa, mnalijua. Wala Endelea kabisa.
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana.
kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu. Ishia hapo. Rukia 4, rudia 4:22. 4:22 soma. Hapo hapo Efeso. 4:22 soma.
4:22 neno la Mungu linasema hivi: mvue mwenendo wenu wa kwanza.
Mkavue, maana kuna vitu lazima tuviache ili sisi tuweze, yani mtu anasengenya, yaani mchungaji ni mbaya, mama mchungaji yuko hivi. Yaani ukikaa kama mchungaji, yani mngekuwa nafasi ya uchungaji, mtakuwa wachungaji mtavionaga siku moja. Tunakujaga kuambiwa maneno, mtu anaweza kuja kuambia mchungaji, tulikuwa sehemu fulani alikuwa anakuzungumzia hivi. Mchungaji, mtu alikuwa anakuzungumzia hivi. Sasa mimi dawa yenu nimeishaga ipata. Mimi mtu akija kwangu ananiambia mchungaji, tulikuwa na fulani alikuwa anakusema hivi, alikuwa anakusema hivi. Mimi nawaambia nenda kamuite. Hiyo ndio dawa yangu nilishaga ipata. Nenda kamuite huyu fulani. Njoo. Akamwambia ongea, alikuwa anaongea nini huyu? Kwa jambo swali la kwanza nakuuliza, alipokuwa anaongea hivi, mchungaji nimeumia, alipokuwa anakusema. Yaani watu wana maneno.
Haikuwa na kusema nimeumia, nimekwazika. Yaani hey. Kweli uliposikia umekwazika, umeumia, ulimsaidia nini? Swali la kwanza. Ulimsaidia nini wewe uliposikia hayo? Mimi niliacha tu niona vyema nije nikuone. Sasa uliona vyema nije nikuone. Nenda ukamuite na yeye nje wote mnione. Ndio watu wazangu mimi. Kwa hizo kesi sikuwa napokea tena kesi. Mchungaji amesema hivi fulani. Fulani amesema hivi, sasa pona kwa hivi. Tuko pamoja? Yaani dawa ni kwamba amekusema ndio, haya muite. Yaani mpaka watu fulani, yani anakwazika, yani waimbaji hao wana maneno. Waone tu hivyo. Wana maneno, mara wako wamekwazana, mara nini, ana kiburi sana kanisani. Yeye sijui amepandana na kiongozi wa kwaya, ndio maana anajivuna. Ndio maana kila siku hawezi kuimba. Ni yani ukisikia, maana mara nyingine unakaa tu kimya unaona twende hivyo hivyo tu hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu vingine kusuluhisha kesi, yani ukianza kusuluhisha kesi za nyani, ndio utakuja kuwa nyani. Bwana asifiwe. Yaani wewe nyani wawili tu wanagombana, wamesemana, na wewe unaanza kwenda. Eti kumbe wanacheza, ni michezo tu ya. Kwa hiyo utakuja kuingia unakuja kuonekana nyani tu. Soma baba, soma andiko hilo, twende point namba 2.
Neno la Mungu linasema, mvue mwenendo wenu,
mvue mwenendo wenu Wa kwanza.
wa kwanza.
Maana yale matendo ya kwanza. Nimekwambia mabadiliko ni kutoka kwenye hali fulani, maana hali ya masengenyo. Yaani kanisa mpaka zina, yani watu zinakatika kwa sababu ya maneno. Yaani tu maneno tudogo, ukikaa chini ukisuluhisha, ndoa hizo hizo zinavunjika. Uchumba unavunjika kwa maneno, vitu vidogo ambavyo haviwezi kusababisha uchumba kuvunjika. Nimesikia tu, nimesikia tu, nimesikia tu, umenisema. Nimesema nini? Umesema tu, umesema. Ujinga tu fulani. Uchumba unaisha, ndoa inaisha. Yaani unaanza kuamua vibaya. Hujasikia hata unaanza kuamua vibaya.
Anasema utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Yes.
Na mfanye wapya katika
roho, mfanye wapya katika roho na nia zenu.
Ya nia zenu.
Na nia zenu. Yes.
Na mkavae utu mpya.
Mkavae utu upya mlioumbwa kwa namna ya Mungu,
ulioumbwa kwa namna ya Mungu, katika haki, na utakatifu
katika haki wa kweli. Hivyo ndio vitu ambavyo vinavyotakiwa. Ikiwa kabisa tumeashiria kubadilika, kuna vitu lazima tuachane navyo. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Yaani watu wengine kuchelewa kanisani sasa ni fashion. Style hiyo tu nzuri tu. Maana ndani yake anaga tena, yani vile dhamiri ndani yake. Yaani asinaga zigongagi. Semina imetangazwa. Kuna mtumishi anakuja, ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa. Mshawahi kuniona? Amen. Tuko pamoja wapendwa? Kwa kuna vitu lazima akili zetu, maamuzi yetu yawe tofauti ya kuonesha kwamba sisi ni watu wazima. Kwamba tumekomaa.
Vitu vya kitoto lazima tuachane navyo. Mimi nimeshavuka, yani nimeshavuka kiwango. Yaani kuna kiwango cha hela nikipata siwezi kutoa. Yaani kama 1000 naona hii siwezi, yani naona aibu, yani nitampa Mungu. Hii 1000 hapa. Baba yangu mimi mzazi, mama yangu, baba yangu ashagaenda, ashagatangulia huko. Mama yangu mimi siwezi nikaenda nikampa 1000. Sasa Mungu ambaye ni mkuu kuliko baba yangu wa mzazi wangu wa kawaida, nawezaje kumpa 1000? Hebu imagine, jaribu kupima sasa. Mama yangu mzazi mimi siwezi kumpa 1000 au 2000. Yaani hata 5000 yenyewe naangalia ini hata sistahili kumpa hata mama yangu mzazi 5000. Ni kiwango akili zetu hazijakaa kuwa sisi matajiri. Kiwango chetu hakijakaa kuwa sisi tuko huru. Maana unajua mbuzi unaweza ukawa umemfunga asubuhi mpaka jioni. Ukija kumfungua hawezi kutoka. Unamfungua tu pale afu unamwachia. Atakaa pale hawezi kutoka. Kwa akili zetu bado ziko hivyo. Haijaeleweka vizuri. Mbuzi sio hata kuku unaweza ukamfunga sehemu. Ukaweka kamba hapa. Ukishamweka hapo unamwacha hapo asubuhi hadi jioni. Ukija kufungua hiyo kamba umwachie, usipomtikisa hivi. Anakaa hapo hapo, anafikiri tu akili zake. Ndivyo akili za watu wengi tulivyo. Maana tumefunguliwa, tuko huru, lakini akili zetu zimefungwa bado. Amina hakuna. Au niache hapo, niishie hapo. Hiyo ndio shida tulionayo. Maana tumefunguliwa sasa hivi, sisi ni matajiri, maana hela tumepewa hivi. Za shetani, hatuna issue na shetani. Yaani kuna vitu ambavyo lazima tuache kwenye akili zetu tuweze kubadilika. Huna issue na gani na shetani? Mwewe kugombana naye? Mwewe kukutana naye? Mwewe kuonana naye wapi? Sehemu gani na mimi niende nikamuone? Kwa sababu natamani kumuona. Yaani akili kimizina kishetani shetani. Ukija hapa masaloni, shetani na kukaanga kama chapati, na kupiga kama sausage, na mayai na yani na kukaanga. Yani hapa ukifika nyumbani mwoga wa hatari. Panya tu akitikisika hivi, oh. Na nyumba na hapa. Unahamaje nyumba kwa saa ya wachawi? Unatuonesha yani nyinyi ndio mnafanya ufalme wa Mungu uonekane hauna nguvu. Mimi siwezi kuhama kwa sababu ya mchawi, atanipeleka wapi? Na hapo hapo ndo nakaa. Hapo niliwahi kukaa kwenye nyumba moja inakimbiwa. Sehemu moja wanakimbia kabisa. Sema hii huyu jamani mchawi kweli. Watu wote yani kabisa. Na mke wake, wewe angalia mke amemwacha na watoto wamehama. Uti huyu jamani hata nikasema hapo hapo. Tunaenda hapo hapo alipo. Siwazaji hivyo wala hata kuota. Nakaa mzee story, mzee njoo ule anakula. Njoo ule anakula. Njoo ule nikiwa na hela 10,000 kula mzee, maisha yanaenda. Yaani hata kuwaza kama anaweza akaniroga siwazagi. Sasa angalia, imagine mke amemkimbia, watoto wote wameenda. Lakini mimi naenda hiyo sehemu, naenda kukaa hapo. Na maisha yanaenda. Siogopi.
Maandiko yanasema ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema kwa sababu ninamjua yeye niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kukilinda kile alichoweka amana kwake hata siku ile. Ninamjua ninaye niliyemwamini na kusadiki, yani ndani yangu muna uhakika ya kwamba anaweza kulinda chochote. Sio rahisi, lakini mabadiliko ni lazima. Kuna mtu ukikaa naye, yani ana faida kwenye maisha yako, hawezi kukuongezea chochote. Tofauti na hivyo ni maumivu tu kila siku, maumivu tu kila siku. Sijakwambia tena mke wako, kuna watu sio mke wako. Nimekwambia kuna gear reverse. Tukasema mchungaji alisema kwamba kuna watu lazima tuachane nao. Amen. Tuko pamoja? Nimekwambia hapo kuna gear reverse, yani hapo hauwezi kugusa tena. Yani umeenda hivyo hivyo. Mnaenda huko huko mpaka, yani kama mtaenda baharini mnaenda na gari huko. Kuna gear reverse. Bwana asifiwe. Kuna watu lazima tuachane nao kwenye maisha yetu ikiwa tumeashiria kabisa kubadilika. Kwa sababu kuna watu wengine yani hawakusamanishi, manake hawainui thamani yako, hawaheshimishi maisha yako, manake hawana faida yoyote. Wanakaa tu kukupondea. Maisha yao ni kukupondea tu. Na mwishowe maneno ya watu, maneno ya watu, maneno ya watu, maneno ya watu. Manake ndani yake hamna chochote ambacho anaweza kukuongezea. Hao watu lazima tuachane nao. Hivyo unaonaje kupunguza watu kwenye simu yako leo? Unafuta namba na hii namba hii. Kwanza inipigiagi futa. Hii siongeagi naye, nikiongea naye anakuwa tu maneno ya watu, maumivu tu analetea stress. Futa. Lazima tupunguze leo. Wangapi wanaamini hivi? Anasema hii ngumu hii. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu lazima tuachane nao kwenye maisha. Kuna watu ambao tuko nao wanazuia baraka zetu kwa sababu yao tu. Mchungaji anaweza akatoa mfano. Kuna mtu ambaye nilikuwa naye nimefanya naye kazi takriban miaka 6. Alikuwa principal wangu kwenye chuo. Mimi nilikuwa katibu wake. Nimefanya naye kazi, tumesoma wote, tumesoma mission. Akaanzisha, tukaanza naye, nikaanza kufundisha, tumekaa naye miaka kabisa. Niko naye chini. Lakini sifa zake zilikuwa hazisababishi mimi kuvuka kwenda. Maana siwezi kupiga hatua, siwezi kwenda forward. Yaani siwezi kwenda mbele kwa sababu yake. Kwa sababu niko chini ya mtu ambaye ana ukuta. Maanake baraka zinaweza zikaja zinakuja kwangu lakini zikawa nazuia kwa sababu ya mtu. Unajua hiyo style? Yaani inakuwa kipingamizi. Sifa yako ni nzuri, inafaa, una CV nzuri, lakini ambaye yuko juu yako, ambaye yuko hapa, ana CV nzuri inayofaa wewe kupita kwenda mbele, kufaulu. Mtanielewa vizuri tu. Mtanielewa vizuri tu. Kwa hiyo unakaa naye miaka, yani mnakuwa undugu, urafiki, akiwa na yani hela azijaja. Hela ikija urafiki unaisha.
Hela ikija tu hela ya urafiki unaisha. Sasa mimi nimeshukuru Mungu kitu kimoja. Mungu amenisaidia akili yangu sana. Hakuna mtu anayechukia hela. Lakini mimi naweza nikafanya na wewe huduma kabisa miaka yote. Yaani unaona unaweza ukawa unafanya, unaenda ofisini unarudi kila siku, unarudi kila siku, unarudi kila siku, unarudi kila siku. Yaani mpaka sasa huku mnakoendaga kufundisha fundisha hakunaga chochote ambacho mnachofanyaga. Huko mnakoendaga kuhubiri akina mama wanauliza, akamwambia tunapambana mama, tuamini tu Mungu. Tuamini Mungu, mwanamke anahitaji hela, anahitaji kubadilisha nguo, anahitaji kubadilisha kiatu, anahitaji kula nyama na yeye aenjoy kama wengine, pilau, anataka kutoka kidogo kwenda out, anakaa sehemu nzuri, anakula, watoto wanahitaji kula Joyce sehemu nzuri ya kutulia yenye upepo. Amwendaki kwenda sehemu ni dhambi kabisa. Sio dhambi. Pelekeni watoto sehemu za mahifadhi, angalia chui huyu hapa. Huyu ndo chui. Unaona huyu ndo tembo. Yaani pelekeni sehemu watoto watu wazuri. Watoto wasijutie kama walizaliwa na nyinyi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu lazima waachane nao kwenye maisha ili uweze kwenda mbele. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Soma andiko hilo. Maana kuna watu unaachana nao, siku tu unaachana naye kwenye maisha, baraka zako zinafunguka.
Mwanzo 13.
Soma tu msikie, nisikilize andiko.
Mstari wa 14. Bwana akamwambia
Bwana akamwambia Ibrahim.
Ibrahim.
Yes.
Alipokwisha
Alipokwisha kutengana na Lutu.
Inua sasa macho yako.
Sikilizeni basi. Walikuwa na Mungu, yani wanaishi tu hivyo, wanaishi hivyo hivyo. Siku zote wanaishi na Lutu. Mungu alikuwa hajamwambia neno hilo. Sikiliza sasa. Yaani kuna watu wanaishi nao, Mungu hawezi kutamka chochote kwa ajili yao. Kwa sababu anaona hapa hakuna faida, mtu aliye naye huyu atamsura, hawezi kwenda. Kwa kuna watu unaweza kukaa nao. Amen. Kuna watu unaweza kukaa nao siku zote unakaa, Mungu hata asizungumze. Mbona Mungu haongeagi na mimi? Kuna watu ambao uko nao ambao hawako sawa. Hawana maana kwako, watazuia baraka zako. Kuna watu lazima tuachane nao ili kuweza kwenda mbele. Soma andiko kabisa vizuri. Bwana nani? Bwana akamwambia nani? Ibrahim.
Akamwambia Ibrahim.
Wakati alipotengana na nani?
Alipokwisha
Alipokwisha kutengana na Lutu tu, Mungu akamwambia Ibrahim, inua sasa macho, sikia maandiko yanavyosema.
inua sasa
Inua sasa Macho yako
macho yako. ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini.
Angalia kaskazini sasa.
Na wa kusini.
Na kusini.
Na wa mashariki.
Na wa mashariki.
Na wa magharibi.
Na wa magharibi.
Maana nchi hii yote.
Maana nchi hii yote
uionayo, nitakupa wewe na uzao hata milele.
Nitakupa wewe na uzao wako Yeye kutengana tu naye ishi kanza. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani siku tu unatengana na mtu, Mungu anafungua milango. Mungu alikuwa amekaa na wako Ibrahimu walikuwa wamekaa miaka yote wanao. Lakini siku Mungu alipoamua kutengana tu na Lutu, Mungu akamwambia hiyo ndio nilisubiri. Kwa kuna watu lazima wachane nao kwenye maisha yako ili uweze kwenda mbele. Kuna watu wanazuia baraka zako wewe kwenda mbele, ambao inatakiwa wewe wachane nao ili uweze kwenda mbele kabisa kwenye viwango vingine. Zinakuja zinazuiwa. Mungu anaangalia huyu. Sifa ya huyu mtu hafai. Kwa yeye ngoja akae hivyo hivyo. Nimekaa hivyo miaka yote. Hakuna kushika hata milioni moja kabisa. Hakuna hata kushika 500,000. Na hela mara nyingi ilikuwa inakuja kwenye simu yangu, ring, imezidishwa, umepokea milioni 2 kutoka kwa. Nachukua zote naenda kupeleka kama mjinga fulani hivi. Na sasa nimeachana naye. Hela ikija hata 500,000 sitaingia kwenye simu yangu. Mimi ndo naipigia hesabu. Ikija hata milioni 1, si mimi ndo naipigia hesabu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanazuia maisha yako, wanazuia baraka zako. Ndio hivyo. Mnakaa, watu wanakaa. Yaani kwenye uchumba mnakaa miaka 10 ya nini? Siku moja naongea na dada mmoja anaitwa Dorcas, anaitwa Kioo Mirwari. Huko ananiambia tuna miaka sijui 5, sijui 6, sijui hivi ngapi kwenye uchumba. Nikasema kwenye uchumba mnadanganyana. Uchumba wa miaka mnafanya nini? Na mnasubiri nini? Issue tu ya kupenda, unampenda, nimeamua kumpenda, nimefurahia naye.
Na kwenda kuchukua. Chunguza vizuri. Je, ni kilema cha mguu, cha macho, cha nini? Chunguza vizuri. Ukishampenda hata kama ni kilema cha macho unaenda. Umeamua nenda, usichukue muda. We nenda, kaa naye, soma mwezi mmoja, miezi miwili, mwambie mchungaji nimeshapenda, nimeamua. Usitake mashauri ya watu wengi watakupoteza. Chukua peleka nyumbani. Mwambie mchungaji, yani hata zingine hata usiku ukija kwangu nakuombea na nakwambia nenda bana. Ishi maisha hiyo, Mungu ameshajua. Tunakaa stori za nini nyingi nyingi, stori za nini? Na bahati nzuri mchungaji ametangaza hapo. Mna mchungaji mzuri kweli. Yaani issue anasema hata nyumbani kwangu njoni na maliza issue huko huko. Yaani namna sahihi. Bwana asifiwe. Yaani issue haichukui muda, yaani ni kidogo tu anakwambia, yaani mkishindwa anaambia chukueni daladala njoni kafikeni nyumbani. Tunamaliza. Mzee wa kanisa njoo bwana, njoo kae hapa. Tunamaliza tunasaini twende zetu nyumbani. Naye ana gari atawasindikiza anawapeleka sehemu yenu kwa maisha yanaanza. Ndio mnaanza kusomana sasa. Sisi tuna kwenye chuo kigumu sana kwenye vyuo vyote ni chuo cha ndoa. Unajua ndoa ni chuo. Inakuwa university. Tunapeana cheti kabla mtu hajasoma. Unaona? Hakuna chuo kigumu kama hicho. Maana mtu anapewa cheti, haujaanza masomo. Unapewa cheti afu unaambia nenda ukasome. Anza shule. Darasa la kwanza, darasa la pili. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo hakuna chuo kigumu kama hicho. Maana si hatukoji maswali mengi. Umeamua tu kuishi naye maisha yako yote. Amen. Haya, njoo hapa saini. Majina yaandikwa nani furahisha nani? Ka saini hapa, saini hapa, cha kwako hicho cha kwako. Kwa amani basi, Mungu awabariki. Twende zetu nyumbani. Maisha yanaanza mmoja sasa. Tunaanza kusoma. Mimi sipendagi hivyo. Mimi sipendagi hivyo. Umesha kuwepo. Amen. Kwa kuna watu watakuzuia kutokwenda mbele kwenye maisha yako. Soma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Nimalizia hatua ya pili ya mwisho, ya tatu ya mwisho, nimalizia hapo. Amen. Soma 14 kabisa, soma hapo.
Wakorintho wa pili sura ngapi?
Yaani sikilizeni, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Maandiko yani kuna mstari mmoja inasema hivi: rafiki asiyokuongezea thamani ni sawa na adui asiyekuzwa. Maana kuna watu ambao hawana faida. Futa namba zao kwenye simu yako, punguza kabisa, hata kama ndugu yako wa tumbo moja. Ukiona anakuongezeaga tu maneno ya watu kila siku anakupaga stress, futa namba yake. Atakuja fanya uwe, unajua kinachotuoga mapema ni stress. Hauna furaha. Ndio maana watu wengine wanakondaga, yani utakuta baba, yani unapomwona hivi unamwonea huruma, kumbe nyumbani kwake anateseka, mwanamke anadomo. Yaani ukimwona mzee anakaa ni mpole, kumbe ndani ya moyo wake kuna vitu vingi. Yaani analia, damu zinatoka kwenye moyo. Anajuta, huyu kwa nini nilimuaga kweli? Nimeoa shetani au nani? Sio shetani au kuoa shetani, nimeoa mwanadamu. Lakini shida kuna matatizo tu alionayo akilini ambayo anatakiwa atengenezwe. Kaeni chini, wewe unachukua muda kukaa na wake zenu chini. Mwambie mama, kuna shida gani? Unakata mwezi mmoja mnafanya evaluation ya maisha yenu. Mama, maisha yetu yakoje ya ndoa? Mambo yako sawa au vipi? Kuna kibaya nimefanya kwa mwezi huu au kuna vizuri vipi ambavyo nimefanya? Nataka niongeze nini sana zaidi kwako? Mnaongea. Kama kuna kitu nimekukosea nisamehe. Mnatengeneza, mnachukua muda wa kuongea. Mnakaaga tu na hasira, ukifika nyumbani una hasira hasira. Hey, wewe umekuwa askari hapa hapa, ukifika nyumbani vyakula, yani hata tukiwa kanisani. Sio mchungaji hapa. Sio mpaka uchungaji pale nyumbani. Pale ni kwako na watoto wako. Pale ni baba, pale ni mume. Fika kanisani wewe ni mchungaji sawa. Sawa? Yaani kama unakuwa mkali kazini, ukali unaishia huko huko kazini. Kuja nyumbani, furahia watoto wako. Kaa kumbatia watoto wako, maisha vizuri. Piga pesi, anza kucheza nao mpira, maisha yako sawa. Piga pasi, mnacheza nao mnafurahi, watoto wanafurahia kuwa na baba mzuri. Kila siku hasira tu kufokea watoto, piga kaya. Yaani mwanamke kija anasema huu. Roho inaenda tumboni. Subiri. Mimi yani wanaanza kusikia oda sasa. Oda jeshini. Yaani anaga furaha hata yani akifika kama simba amefika nyumbani. Acha maisha hayo. Uko pamoja hapo? Yaani hamtasikia na hii raha ya kuenjoy maisha.
Na maisha yanapenda furaha, muenjoy vizuri. Na hapo ndo Mungu atafungua baraka. Kuna baraka zingine ambazo zinafungwa kwa sababu amani ya ndoa yako haimo. Unajua apataye mwanamke apata nini? Kibali machoni pa Mungu. Kwa natakiwa mtunze vizuri. Zawadi mpelekee, kila kitu. Tengeneza vizuri, piga makeup, kaa, sio dhambi. Amen. Suke vizuri, apendeze. Achana na imani za kwamba mwanamke akivaa cheni ni pendeza mama. Yaani usipopendeza ataona wengine huko wanaopendeza. Sasa wewe inatakiwa uambie unipendezeshe mimi nipendeze sana zaidi ya wale. Ili unaponiona mimi usiangalie wengine. Aya, tusomee andiko yetu baba. Tuko kwenye watu lazima wachane nao.
Neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasema nini?
Msifungiwe nira.
Msifungwe nira, hapana msifungiwe. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Na watu wasioamini. Kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Ndivyo hivyo.
Kwa maana pana urafiki gani?
Sikiliza basi. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo
sawa sawa.
Sio kwa jinsi iliyo sawa. Kwa jinsi isivyo
sawa sawa.
Lakini kwa jinsi iliyo sawa lazima tushirikiane. Sijaelewa vizuri. Mnaelewa andiko vizuri?
Amen.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawa sawa.